Kibegi cha makombe ambacho kimetokea Dar es Salaam kuja hapa Singida kwa ajili ya burudani. Na hiki ambacho kinaendelea sasa ni maandalizi kabla ya mchezo. Mwimbo ambao unaimbwa hapa ni kwamba hawatowaacha salama hawa Singida Black Stars. Na ndugu yangu, burudani ni kubwa, lakini bwana, mambo vipi?
Safi kabisa.
Mzima?
Alhamdulillah.
Ni nani hao ambao hamtowaacha salama?
Yes. Hata kama wapo kwao hatutawaacha salama. Tumezamiria kwa sababu tunacheza na timu moja ambayo tuna hasira nayo.
Hasira gani?
Tuna hasira mbili. Tuna hasira hapa, tunaijua hii timu ni uzao wa kutoka timu gani. Hiyo ni hasira ya kwanza. Hasira ya pili ni kutaka kuwa kileleni. Yaani huu mwaka uishe bado tuko vile vile kileleni. Kwa hiyo ndio maana tunapokuambia hatutowaacha salama.
Inawezekana?
Inawezekana, tumejipanga, kila kitu kimeenda sawa sawa sawia. Ndio maana NBC Premier League wamefanya kila kitu, wametoa endorsement za kutosha ili tufanye vizuri. Na msimu huu Simba tuna dhamira hiyo. Kwa hiyo wasio na wasiwasi, hata kama wapo kwao, hata kama wapo kwao, hatutowaacha salama, hatutowaacha salama. Tuonane kipindi mpira ukiisha, wafu niambie.
Bwana Kisugu, hamtoacha salama.
Yes kaka. Yes,
Saa 7 mchana tayari mmejitokeza hapa uwanja wa CCM Liti.
yes.
Nini la kuambia mashabiki masaa 4 kabla ya mchezo tayari mko hapa?
Kubwa tumekuja kuchukua point 3 dhidi ya Singida Big Star.
Ndio.
Sisi ni klabu kubwa, lazima tuje kwa kujiamini, tuje na confidence kubwa. Kwa sababu leo kama tutakuja na pressure kwa Singida, maana yake tutakwenda kwenye mechi ya kimataifa tufanya vizuri. Kwa hiyo kikubwa nasubiri muda ufike tuweze kuchukua point yetu kwa Singida ili tuweze kukaa kileleni, tuangalie hesabu katika mzunguko wa pili.
Mwalimu amekiri wazi kwamba mnaenda kukutana na moja ya timu yenye wachezaji wazuri wanaoweza kutangaza kabumbu popote pale. Kwa kikosi cha Singida, ukitazama wachezaji wake, top scorer Elvis Rupia, leo huoni nyavu zenu zikitikisika?
Mwalimu kwanza ni mtaalamu. Mwalimu hawezi kuzungumza vitu ambavyo kama mimi shabiki ninavyozungumza. Lazima azungumze, aheshimu sana Singida kwa sababu katika taaluma ndio namba hiyo nafasi. Lakini sisi kama Simba naamini kwamba tumejipanga, tuko vizuri, tuko sawa sawa. Leo unapokwenda kuzungumzia kwamba wao wana wachezaji na sisi tuna wachezaji ma professional zaidi, si ndio? Leo sisi tuna mchezaji MVP wa Ivory Coast. Unazungumzia Jean Charles Ahoua, si ndio? Pia ana magoli mengi katika kufunga. Alafu sisi hatukuja kumtizama mchezaji mmoja mmoja. Sisi tumekuja kuangalia Singida performance yao na nini cha kufanya sisi tuweze kupata point 3 dhidi ya Singida. Kwa hiyo zaidi dua na sala ziendelee, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, watake wasitake Singida watatoa point 3. Wakitaka watatoa, wasitake watatoa. Kuna muda lazima ukubwa utumie ukubwa wako. Huna sababu ya kutengeneza hofu juu ya Singida. Nawaambia tu ndugu yangu Masanza akae vizuri, tunakuja kumkaanga hapa sasa.
Amekiri wazi kwamba msimu huu raundi ya kwanza hawezi kukubali kufungwa na wakubwa wote. Sasa mkubwa alibakia ni Simba, na leo wamedhamiria kwamba wanaofunga mwaka kwa kupata alama 3 kutoka kwenu.
Ni maneno ambayo Masanza ya kujirudia. Kabla hajaitwa Singida Black Star, Singida ya mwaka jana. Sio? Alizungumza maneno katika uwanja wa Liti. Mwisho wake baada ya kufurahi alimaliza kwa kulia. Kama mwaka jana alilia, ni muahidi Masanza, na leo anafanyaje? Analia. Hatukuja kuuza sura. Hatukuja kuangalia mkoa wa Singida kuna nini? Labda alizeti, hatukuja kuangalia labda kuna kuku wengi. Sisi tumepata point 3 brother. Alizeti ziko Dar es Salaam. Kuku hapo Dar es Salaam. Kilichotuleta katika uwanja wa Liti kuhakikisha kuchukua point 3. Na tunamwambia first half wakibana, second half wakiendelea kubana, kuna dakika zile za nyongeza sisi ndio tunawamaliza.
Kuna shabiki kule kaniambia kwamba mmeshachagua mpiga penati wa leo,
Sisi tunajiandaa kwa kila jambo kwa sababu penalty ni moja ambayo taratibu na sheria za mpira kikanuni zinaruhusiwa. Kwa hiyo kama wao hawataki kutambua penalty, wanataka kuzijua shauri yao. Wao walipewa wakashindwa kuzitumia. Magolikipa wa timu zao walizokutana nazo walidaka. Kwa hiyo sisi penalty ikitokea yote atakaenda kupiga tutapata magoli. Na tunajiandaa katika ile kwa sababu unajua penalty moja ya goli moja inakupa pointi ngapi? 3. Hizi penalty ambazo wao zinazowabeza, sisi ndio nafasi tuko wapi? Tuko kileleni.
nakutafuta baada ya dakika 90 kukamilika.
Yes, nitafute. Na imani kwamba furaha yangu niliyokuwa nayo itaongezea mara 3. Brother, I serious kabisa, tumekuja kuchukua point 3.
Bwana, kila la heri.
Asante.
Bwana, huyo ni Miko Kisugu. Mtu wangu wa mwisho hapa ambaye mzee wangu, mambo vipi?
Sio mbaya.
Unaitwa nani?
Naitwa Isaya Swaleh Kinanga.
Bwana, wewe pia umetokea dau hapa hapa.
Mimi ni hapa Singida na pia mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutupa afya na uzima, na pia nashukuru pia kwa wageni wangu wametoka Dar es Salaam wamefika salama, Simba Sports Club pamoja na waandamizi wote. Kikubwa kwamba mimi nachoomba tufike salama muda wa mechi. Kila mmoja ataona Simba ni timu kubwa.
Timu ya nyumbani mmeitenga kabisa.
Sio kwamba tumetenga. Mimi hata mwaka jana waandishi waliniuliza, mimi ni mzalendo wa Simba. Kiukweli mimi nyumbani Sepuka, hapa mimi natafuta hela mjini.
Ni natafuta hela mjini. Kwa hiyo timu yangu ni Simba Sports Club. Wakati wowote wananijua mkoa mzima wa Singida. Sina kigeugeu. Na wenyewe hata wana Simba wenyewe wananielewa. Wakifika na kwa pamoja nao, mimi napenda Simba. Simba atachukua point 3 kama mwaka jana. Waondoke na point 3, mimi waniache na furaha. Kikubwa niombe kwamba wote tuje uwanjani muone kitakachotokea. Alivyopigwa Al Ahli Tripoli, ndivyo atakavyopigwa Singida Black Stars.
Hapa hapa nyumbani kwake.
Ya, hapa hapa nyumbani, na mimi kama mimi nitajawa na furaha. Ndio hivyo.
Kila la heri.
Asante sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.